Mimi naitwa Dr. John Saria, ni meneja wa kituo cha utafiti TARI-MARUKU. TARI-MARUKU ni kituo cha utafiti, ni kituo cha serikali, kiko pale Bukoba. TARI maana yake ni Tanzania Agricultural Research Institute. Hii ni taasisi mpya imeanzishwa mwaka 2018. Jukumu letu kitaifa ni utafiti wa migomba. Hivi vituo viko jumla 17 kwa nchi nzima. Sasa na kila kituo kimepewa tunasema mandate crop yake au jukumu lake kitaifa kwa zao fulani fulani. Sasa kwa TARI-MARUKU ni kwamba zao letu, mandate yetu ya zao la kitaifa la utafiti ni migomba. Lakini sio migomba peke yake. Pia kuna mazao mengine kwa mfano maharage, mihogo na viazi vitamu. Kwa sasa walengwa wetu ni wakulima, na hasa hasa wakulima wadogo, kwa sababu wanaolisha nchi hii sio wakulima wakubwa wala sio wakulima wa kati, ni wakulima wadogo. Kwa hiyo lengo letu kubwa tunalenga wale wakulima wadogo. Sasa tunaangalia changamoto ambazo zinakumba wakulima wetu wadogo, na kwa leo hii nitazungumzia zao la maharage ambalo ndilo lililotuweka hapa kwenye hii washa ya leo. Sasa lengo letu ni kwamba kwanza, kama kituo cha utafiti ni kwamba sisi tunazalisha mbegu, na pia sio kugunduzi tu wa mbegu peke yake, pia na usambazaji na mafunzo kwa wakulima. Kwa hiyo mkulima, tukishagundua mbegu bora, tuna kitengo ambacho kinafanya uzalishaji, usambazaji na kutoa mafunzo ya namna ya mkulima kuweza kuzalisha kwa tija hilo zao au aina ya maharage ambayo tutakuwa tumetoa. Kwa upande wa zao la maharage peke yake ni zaidi ya wakulima 300,000 kwa mkoa wa Kagera ambao tumeshafikia. Kwa upande wa kanda, upande wa kanda ya Ziwa ni zaidi ya wakulima 300,000. Lakini lengo letu kwa mbegu, lengo letu ambalo tumejiwekea kwa mbegu ni kufikia wakulima 3,000 kwa mbegu. Sasa kwa mbegu ukiweza kufikia wakulima 3,000, ina maana hizo mbegu kila mkulima akiweza kusambazia wakulima wengine, ni kwamba utaweza kukuta kwamba zikiweza kuwepo, tukiweza kuzalisha wakulima 300,000 kufikia kwa mbegu bora, ni kwamba sasa ukiangalia ile multiplication factor yake ni kubwa, na ndio maana utaweza kuona kwamba ndio maana tumeweza kufikia kwenye hilo la zaidi ya wakulima 300,000 kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kabla ya kuanza kuwapatia hizi mbegu bora, ni kwamba mkulima alikuwa anazalisha kwenye kilo 400 kwa ekari. Lakini sasa kwa kutumia mafunzo ambayo tunawapa wakulima wetu wadogo, kwa kutumia mbegu bora zenye kuzalisha kwa mavuno kwa wingi, ni kwamba sasa mkulima, pato la mkulima limenyanyuka kutoka kwenye kilo 400 mpaka kilo 800. Kwa hiyo unaweza kwamba tumezalisha maradufu, tumedouble ile yield ya mkulima ambayo alikuwa anapata hapo nyuma kabla ya sisi kuwapa hizi mbegu bora na teknolojia yake ya uzalishaji. Kwa hiyo tumezidisha, tumeongeza tija ya mkulima au uzalishaji wa mkulima kutoka kilo 400 kwa ekari mpaka kilo 800. Cha kufurahisha ni kwamba kwa mwaka huu TARI-MARUKU tumetoa aina 5 za maharage. Sasa kati ya hizo aina 5 kuna aina 3 za maharage lishe. Unajua katika mkoa wetu wa Kagera kwamba kiwango cha utapiamlo kiko juu, na hasa tukiangalia utapiamlo uliojificha kwamba tunasema kwamba ule udumavu wa kiakili ni kwamba tunajua kwamba maharage ndio chakula kinacholiwa zaidi kwa wingi sana mashuleni. Sasa kama tunaweza tukaweza kuleta maharage yenye viini lishe, maharage lishe, tukaweza kuzalisha maharage lishe na yakatumika katika mashule yetu, ni kwamba tutakuwa tunaokoa kizazi chetu, watoto wetu, ni kwamba watakuwa wanakuwa vizuri kiakili na kuweza kuwa watendakazi wazuri katika taifa letu, kuweza kujenga taifa letu. Kwa maana hiyo basi TARI-MARUKU tumetoa aina 3 kati ya aina 5 tulizo tafiti na kuzitoa mwaka huu, ni kwamba kati ya hizo aina 3 ni maharage, tunasema ni aina bora ni maharage lishe ambayo ina zinki kwa wingi na iron kwa wingi, ambayo ni viinilishe muhimu sana katika kukuza akili ya watoto wetu, wa vijana wetu. Ukikosa hivi viinilishe kwa mfano zinki na iron, kwamba ule ukuaji wa ubongo hautakuwa sawa sawa. Ndio maana unaweza kukuta kwamba tunasema kwamba ni udumavu wa akili. Maana udumavu wa akili ni kwamba mtoto yani hawezi kufikiria vizuri, hawezi kuwa na akili nzuri mashuleni kwa sababu ya udumavu. Lakini mtoto akipata hivi viinilishe kwa kupitia Njia mojawapo ni haya maharage tuliozalisha, ni kwamba mtoto anakuwa vizuri kiakili, darasani atafanya vizuri, watafaulu mitihani yao vizuri, sio kwa kukrem, lakini kwa kuelewa. Na kwa maana hiyo tutapata viongozi bora wajao, tutapata wagunduzi bora wajao. Kwa hiyo tutakuwa tuna taifa ambalo lina akili nzuri, bila kuwa na sio taifa lenye watu ambao ni wadumavu wa akili. Changamoto katika utafiti zipo. Najua utafiti ni gharama. Utafiti ni kitu ambacho kinachukua miaka 5, 6, 7, 8. Miaka yote hiyo ni kwamba ni gharama tu inaingia pale. Sasa bila kuelewa hayo ni kwamba sio rahisi kuweza kupata ugunduzi.